Hapa kukilalo ya Sange juu ya kuangalia gisi kazi inatembea. Mnajua kama ni tangu mwezi wa tatu le 25 njo makazi zilianzishwa kukilalo ya Sange, kilalo ya Kakenge na kilalo ya Kagulube na kilalo ya Mikamba. Ilikuwa bilalo ine. Malheureusement mimi nafika hapa sikuti mutu wa Office des Routes, sioni engin hata moya ambayo inafanya kazi kwa hii kilalo. Ce qui est regrettable, inakuwa ni haya kwetu kwa sababu kazi ambayo ingepaswa kufanyika hapa ingefanyika mu miezi 3. Mais leo tuko mwezi wa kwanza, tusha consommer 9 mois alors que matravaux ingepaswa kufanya 3 mois na inaisha. Niliwahi kuzungumza kupitia réunion ya caucus ya wadéputés wa Sud Kivu. Niliwahi kuzungumza na ministre wa ITP kwa sababu tulikaa pamoja kama watoto wa Sud Kivu kuongea mambo ya barabara na mambo ya vilalo kwa tarafa na kwa province yetu yote ya Sud Kivu. Malheureusement, kauli ama message yenye waziri Gisaro aliletaka kuhusu mambo ya daraja, aliniambiaka clairement, parce que ni mimi ndio niliulizaka question. Asa non non, honorable Misare, usijiéterniser tena kwa ile question. Foner ilisha débloqué ma moyen. Dans une semaine kazi itaanza. C'était au mois d'octobre. Mais mpaka leo miezi 2 inapita, hakuna kazi yenye inafanyika, na nyinyi benyewe mnaona kama hakuna hata trace ya watumishi wa Office des Routes. Et donc ile inakuwa ni haya sana. Kama unaenda même ku niveau ya Ngomo utaona kama gisi kazi iko inatembea aussi na uzembe. Mimi nawaza ya kwamba tunapaswa kuwa sérieux muingine bitu. Wakati unakamata engagement ya kufanya kazi, hakuna mwenye alikuforcer, unafanya ile kazi kwa sababu ni sekta yako, na unaambia watu kwamba mu miezi 3 kazi itaisha. Mais tufike ku miezi 9 kazi haiyafika hata katikati. J'ai l'impression que mwa hii hali tunaweza kumaliza hata miaka 2 na kazi haiishi hapa. Wakati mvua itaanza utaona gisi mambo itaharibika hapa. Alors que avec seulement kama ni 100,000 ou 200,000 wala 300,000 kazi inaweza kuisha. Ndio maana tunaomba rais wetu aweze kutukumbuka iko, kwa sababu manyanga iko mingi mu secteur ya ITP. Tuliwahi kumuitisha bwana Gisaro ku niveau ya Assemblée nationale ku législature passée, ilikuwa mwezi wa 10, akakimbia. Hapa juzi ya ini motion de défiance ambayo collègue alidéposer na mimi niko parmi wa signataire, akakimbia tena. Sasa hatujui kama tutaendelea kugérer inchi mwa hii manyanga. Ndio maana mimi nasema kama mbunge nikishatoka hapa nitaona gouverneur de province kumupatia naye situation yenye iko ku terrain, nitaona watu wa Office des Routes kudénoncer hii hali ambayo inakuwa hapa, nitadéposer rapport ku niveau ya Assemblée nationale na nitadéposer aussi, je vais faire un document au ministre des ITP kumwambia kama byenye iko nafanya, sisi kama raia wa Uvira, sisi kama raia wa Sud Kivu hatuta bikubali. Mimi nawaza kwamba raia wanaweza kucompter kwetu, tutapiganisha mpaka gisi kazi ya hizi daraja tatu itaisha. Mimi niliwahi kuongea na DP wa Office des Routes, akaniambia kwa kwenye walishaka pana 70% ya pesa, kwenye walipana 60%, kwenye walipana 100%. Sawa pale pale Mikamba. Mais ministre wa ITP, kwa sababu yeye ndio anaongoza secteur ya infrastructure, anapaswa kufanya hima mwa ile miezi 3 yenye alisema kama kazi itaisha, kazi iweze kuisha. Mais sasa inakuwa miezi 9. Ni kusema kama sisi tutafanya pression, tutapana rapport kwa wakuu viongozi kuambia mambo yenye iko ku terrain pour que solution ipatikane très rapidement. Nilikuwa Bwegera mu cadre ya vacances parlementaires toujours. Unajua kuko programme nzuri mu cadre ya sekta ya kilimo ambayo inakuwa pale pa Bwegera. Tuliona mamashini zinakawia pale hazifanyi kazi.
Nikasema acha nijifikie mwenyewe. Mmeona nimeongozwa, nimeshindikizwa, mmeona nimeshindikizwa na chef wa groupement. Tulienda kuangalia gisi mambo yanatembea pale, tulienda kuzungumza na viongozi wa ile mradi, tujue kama wabunge nini inaendelea. Mais constat ambayo tulifanya pale iko vraiment ya huzuni sana. Comment comprendre serikali inasigner partenariat na BAB, wanaleta matériel juu ya kuanzisha kazi, juu ya kurelancer sekta ya kilimo, mais à un certain moment kazi inafanyika kama ni à 70%, wana abandonner ile projet. Juu ya nini? Juu ya tufranga tumoya twa kidogo twenye tunaweza kupermettre ile mamashini waanze kuitumikisha. Avec ile projet yenye iko pale pa Bwegera, sisi Sud Kivu hatuwezi kudépendre tena na Rwanda kwa chakula, kwa bunga ya muhogo wala bunga ya mahindi. Allez-y comprendre leo même unga ambao jeshi inakula huku, unga unatoka ingine inatoka Rwanda, eh? Nchi adui ya Kongo, mais njo kwenye bunga yenye tunakula inatoka. Allez-y comprendre quand même bitu yenye biko binafanyika kwa nchi yetu. Alors que kama tu kunakuwa un peu de financement, franga tu kidogo wanaiweka kwa hii mradi, utaona gisi mahindi itaanza kumwangika, utaona gisi muogo itaanza kumwangika, kwa sababu ile mahindi, ile muogo yote nakuwa transformé hapa hapa kwetu Bwegera, na kesho tunaanza kuuzishia bunga Rwanda, tunaanza kuuzishia bunga Burundi, et pourquoi pas Tanzania wala Zambie. Huko naona serikali inatoka aseme inaenda, serikali ya Kongo inaenda Zambia, inaenda sijui inaenda Afrique du Sud, inaenda Burundi kwenda kutafuta unga. Iko bitu ya haya. Territoire kama Uvira, province ya Sud Kivu, kwa mahektari na mahektari ambazo tunakuwa nazo zenye ziko na conditions zote kwa kuweza kutupatia muhogo, kuweza kutupatia tomate, kuweza kutupatia sombe, kuweza, lakini kwa sababu ya uzembe wa serikali yetu tunaanza kudépendre na Burundi même kwa pilipili, kwa tomate, sijui kwa unga, kwa nyama, inakuwa haya sana. Ndio maana tunasema sie tutaenda kufanya plaidoyer ku niveau ya Kinshasa, principalement ku ministère ya agriculture. Tutafanya plaidoyer ku niveau ya province, tutamwona gouverneur de province pour que tuangalie namna gani hao wakuu viongozi wanaweza kuleta pesa kidogo na ku relancer maactivités ya ile entreprise ama ile projet ambayo inalala pale pa Bwegera.